من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع والضلالات ونيران. أحبة وأحباب رسول الله، عباد الله، أولا أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وإياكم، كما أمرنا الله سبحانه وتعالى وحثنا في آياته كثيرة ومتعددة. يقول الله تبارك وتعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. وقال أيضا: إن للمتقين مفازا. خطبتنا اليوم بإذن الله تبارك وتعالى سنتحدث عن النصيحة. الدين النصيحة، الدين النصيحة. Baada ya kumuhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na vile vile kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kuzihusia nafsi zenu katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahibba wa ahbaba Rasulillah, unwan khutubatina al-yawm ad-dinu nasiha, dini ni nasaha. Dini ni nasaha, kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallama anatueleza, na tutaishi na hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiyo itakayokuwa imebeba hotuba yetu kwa nafasi yake ya kipekee, ya kwamba ani Tamimi ad-Dari radhiallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, ad-dinu nasiha, ad-dinu nasiha, ad-dinu nasiha, yani dini ni nasaha, dini ni nasaha. Sema qulna liman ya Rasulullah, tukasema ni kwa nani ewe mtume wa Allah? Qal lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wal a'immatil muslimin wa ammatihim, rawahu Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallama akataja kwamba nasaha hizi tutazipata kupitia Allah mwenyewe, kupitia kitabu chake, kupitia Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini viongozi, maimamu, mashehe, maulamaa, na vile vile kwa Watu wa kawaida. Ndugu yangu Muislamu, kabla hatujaingia kuanza kuelezea, tupate angalau taarifu katika neno an-nasiha. Wanasema an-nusuhu aslu fi lughati al-arabiyya, ni asili katika lugha ya Kiarabu. Al-khulusu maana yake ni al-khulusu, na al-khulusu ni kutakasa kitu, kukisafisha kitu. Kwa hivyo unaposema kwamba nasaha shay'un, bimaana khalaswa, kwamba kitu kimenasihika, manake kimetakasika, kimetolewa. Kama kulikuwa kuna uchafu, basi ule uchafu umeondolewa. Hivyo akasema fannasihu alkhalisu min alasali wa ghairihi. Akasema annasihu ni kitu ambacho alkhalisu ni kitu ambacho ni piwa chenyewe hasa ambacho kimesafishwa kutokana na asali au kinginecho. Na wale wanaojua kwamba asali huwa inachujwa, inatolewa yale makapi, kwa hiyo inabaki yenyewe. Kwa hiyo anasema wa kullu shay'in khalasa faqad nasaha, na kila kitu ambacho kimetakaswa na kila aina ya uchafu ndiyo kimenasihika. Vile vile hii angalia katika Lisanul Arab juzuu ya pili ukurasa 615. Lakini qala Ibn al-Athir rahimahullahu ta'ala, Ibn al-Athir kadhalika katika kitabu chake katika Nihaya pia akaelezea maana ya an-nasiha, akasema kalimatun yu'abbiru biha ani jumla, ni neno ambalo huelezewa kwayo kunako jumla, kunako sentesi. Hiya iradatu likhairi lilmansuhi lahu, nayo likiwa linakusudiwa neno hili ni kumtakia kheri, ni kumtakia kheri yule unayempa nasaha. Lilmansuhi lahu, kwamba huyu unayempa nasaha unamtakia kheri, unamtakia mema. Manake kama kuna uchafu alionao, kama kuna vitu vimemchafua, kama kuna mambo yamemchafua, kama ana aibu fulani fulani, kama ana kasoro fulani fulani, kwa hiyo iwe lengo na madhumuni ni kusafisha, ni kumuondoshea zile aibu alizonazo, abaki kuwa ni mtu safi. Isiwe ni lengo la kumfedhehesha yeye mwenyewe, kumvunjia heshima, kumvunjia utu wake. Iwe ni lengo kumsafisha na ule uchafu ambao ameupata, yale ambayo wewe unaona si sahihi, ndio unatakiwa ujue namna ya kumsafisha. Nasema hiya iradatul khairi lilmansuhi lahu, ni kumkusudia kumpa kheri, ni kumkusudia yule unayempa nasaha kwamba anufaike, afaidike, atoke katika kasoro, atoke katika mapungufu aliyokuwa nayo, aweze kujikamilisha. Ndugu yangu Muislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema adinu nasiha, manake dini yote, na dini hapa inakusudiwa dinul Islam, ni dini ya Uislamu. Inna dina inda Allahi alislam, hakika dini mbele ya Allah ni Uislamu. Kana kwamba mafundisho haya, maelekezo haya hasa yanajengwa na misingi ya dini ya Kiislamu. Na Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala akasema maneno haya, akasema taamadni binusuhika finfiradi, nikusudie mimi kwa nasaha zako nikiwa peke yangu.
Wajanibni nasihata fil jamaa, na uniepushe mimi na kunipa nasaha jamaa, katika kikundi, katika wingi wa watu, mbele za watu, nitenge, nivute kando, unipe nasaha, uninasihi. Huyu ni Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, akasema fa inna nusuha baina nasi, hakika ya nasaha mbele za watu, nauun mina taubihi, ni aina miongoni mwa aina za ufedheheshaji wa kumfedhehesha mtu, kumvunjia mtu heshima yake. Kwa hiyo akamwambia, akasema la arudhu istimaahu, hivyo mimi sintokuwa radhi kusikiliza nasaha ambazo umekusudia kunipa, lakini mbele za watu. Sintokuwa radhi kuzipokea hizo nasaha, huo ukosoaji unaonikosoa, hayo mapungufu unaonieleza, sintokuwa radhi kuyasikiliza, kuyapokea, maadamu hujatumia utaratibu na usulubu wa kustiri heshima yangu, kisha ukanipa hizo nasaha, sintokuwa radhi mimi. Akasema fa in khalaftani wa asaita qawli, ikiwa utanikhalifu mimi na ukaniasi kunako kauli yangu hii, kunako maelekezo haya niliyokupa, fala tajza idha lam tu'ta taa, usije ukakosa uvumilivu na subira pindi utakapokuwa hujasikilizwa na hujatiiwa katika yale uliyoyasema, hayajafanyiwa kazi, kwa sababu hujatumia utaratibu, kwa sababu hujaenda na mfumo unaotakiwa. Kwa hiyo binadamu yoyote yule awaye atakayekuwa hapendi kupewa nasaha hadharani, hapendi kudhalilishwa, hapendi kuvunjiwa heshima yake. Hata kama mkadai na mkasema katiba inaruhusu na kadha vinaruhusu, lakini maumbile ya kibinadamu hayakubaliani kabisa katu kupewa nasaha mbele za watu, na hususatan kwa mtu ambaye ni kiongozi, kwa mtu ambaye anaheshimiwa. Ndugu yangu Muislamu, nasaha ni katika vitu muhimu sana. Na kwa hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema haqul muslimi ala almuslimi sittun, haki za Muislamu juu ya Muislamu ni sita. Fa idha laqitahu fasallimu alayhi, unapokutana na ndugu yako Muislamu mpe salamu, msalimie, ni haki yake Muislamu. Lakini leo jamii ni wangapi wanawanunia wenzao bila sababu za kimsingi? Wa idha daaka faajibuhu, na anapokuita kwa ajili ya shughuli yake walima au kadha, basi unatakiwa uitike wito wake, kwa sharti kama hakuna munkarati, hakuna mambo ya haramu, hakuna mziki, hakuna vilevya, hakuna mambo ambayo yanaenda kinyume na Uislamu. Otherwise unaweza kuyabadilisha, kuyakemea. Kadhalika akaendelea akasema, wa idha stansahaka fansahuhu, na anapokutaka nasaha umrekebishe, umkosoe au umweleze jambo fulani alijue, usije kumfanyia ghishi kwamba bana, hii gari nataka kuinunua, hebu nieleze. Basi umweleze dosari ambazo zipo, usije kumfanyia ghishi. Mpe ndugu yako nasaha, mnasihi ndugu yako.
Umar ibn Khattab katika maneno yake anasema, rahimallahu mra'an ahada ilayya uyubi, Mwenyezi Mungu amhurumie mtu ambaye akaja akafanya zawadi ya kunieleza aibu zangu, kasoro zangu, akanipa kama mimi, akanieleza wewe Amirul Mu'minina una moja mbili tatu, rekebisha. Mungu amrehemu. Ndugu yangu Muislamu, katika hadithi yetu hii adinu nasiha alizosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, na akataja namna gani tuzipate hizi nasaha, akasema lillahi, na lillahi ni kuwa na ikhlas, kusafisha akida yako, itikadi yako, umtakasie Allah dini, usiwe mshirikina, usiwe kafiri, umwabudu Allah pekee, ibada zote uzipeleke kwa Allah. Hii ndio nasaha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walikitabihi, na kitabu chake, nayo ni Qur'ani, ambayo mtu anatakiwa anasihike kwa kukiamini kitabu cha Allah, na katika maisha yake afuate mwongozo wa Qur'ani. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, qabuha liman nabadha alqur'ani wara'ahu wa idha sadalla yaqulu qala al-akhtal. Qabuhan, amekuwa ni muovu, ni mtu mbaya kwa sura na kwa maneno na kwa vitendo, mtu ambaye ameitupa Qur'ani, ima ameitupa Qur'ani kihisia, yenyewe haitaki, ameitupa kwenye jalala, kwenye mambo, kwenye sehemu chafu, au ameitupa Qur'ani katika maana hafanyii maneno ya Allah kazi, hafuati mwongozo wa Qur'ani. Qabhan liman nabadha alqur'ana wara'ahu, yule atakayeitupa Qur'ani nyuma ya mgongo wake. Wa idha sadalla yaqulu qala al-akhtal, na anaponukuu kwa kutoa dalili, anatoa dalili za wanafalsafa, anatoa dalili za wanamashairi ambao hawajui Uislamu wala dini ya Kiislamu. Mtu huyu amekuwa ni mtu mbaya mno. Jambo lingine akasema walirasulihi, na kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba mtu amswadikishe mtume kwa yale aliyoyatolea habari na kutekeleza maamrisho aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallama na kuacha makatazo aliyoyakataza Mtume sallallahu alayhi wasallama. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, wama atakumur rasulu fakhuduhu wama nahakum anhu fantahu, aliyokuleteeni mtume yachukueni na yale aliyokukatazeni mtume yaacheni. Ndugu yangu Muislamu, viongozi wa Kiislamu, na hapa ndio mahala ambapo tujikite kidogo katika kipengele hichi, na huwezi kutenda haki hata siku moja bila kuwaweka watu kwenye daraja zao, bila kuwa mwadilifu ukajua kila mtu na nafasi yake na maneno ya kuweza kumweleza na namna ya kuweza kumfikishia na namna ya kuweza kuamiliana naye. Ndugu yangu Muislamu, kutoa nasaha kuwapa viongozi, hili ndio tatizo kwetu sisi. Tatizo sio kwa viongozi kutupa sisi nasaha, ni sisi kutoa nasaha. Tunapozipeleka kwa viongozi, mara nyingi tunazipeleka kwa utaratibu na kwa usulubu ambao usiotakiwa kidini na hata kibinadamu. Suila Ibn Abbas radhiallahu anhum, Ibn Abbas aliulizwa an amri sultani bilma'rufi wa nahyihi anil munkari, aliulizwa kunako jambo la kumwamrisha kiongozi, imamu, mtawala, kumwamrisha mambo mema na kumkataza katika mambo mabaya. Akasema, in kunta fa'ilan, ikiwa unataka kulifanya hilo, wala budda, na hakuna budi ila unatakiwa ufanye hivyo, umpe nasaha, umwamrishe au mkataze, fafima bainaka wa bainahu, basi iwe ni kati yako wewe na yeye, yani ukamkute mwenyewe kwenye ofisi yake au mvute sehemu ya siri ukampa nasaha yeye kama yeye. Angalia watu waliokuwa na imani, watu waliokuwa na elimu ya kuijua haki, watu ambao walikuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallama, wanavyojua namna ya kuamiliana na viongozi na watawala na watu wenye madaraka, namna gani uweze kufikisha meseji yako badala ya kufikisha matusi, badala ya kumtukana, akaacha kufikiria meseji unayoieleza, akafikiria akufanye nini wewe unayemweleza utaratibu huu. Ndugu yangu Muislamu, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ambayo Salama ibn Yazid al-Jufi radiyallahu anhu saala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikwenda akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama. Alipomuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya nabii Allah, ewe nabii wa Allah, araaita in qamat alaina umarau yasaluna haqqahum wa yamnauna haqqana fama ta'muruna. Unasemaje Mtume, ewe nabii wa Allah? Unasema nini? Unatuambia nini ikiwa watasimama watu ambao ni viongozi, ni watawala, wanatuuliza, wanatuomba haki zao, tuwatendee haki zao, wayamnauna haqana, na wao wanazuilia haki zetu, hawatutendei haki, wanatudhulumu katika baadhi ya haki zetu, katika baadhi ya mambo yetu. Nini tufanye Mtume? Unatuamrisha nini Mtume sallallahu alayhi wasallama? Fa'aradu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallama akakataa kumwangalia, akaangalia upande mwingine. Akamuuliza tena swali hilo mara ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaangalia upande mwingine. Akamuuliza tena mara ya tatu, Mtume akaangalia upande mwingine. Mtu mmoja aliyokuwa amekaa akamkamata, akamvuta, akamkumbatia, akamwambia nyamaza, acha. Amejua kwamba hili swali unalomuuliza linamuudhi Mtume sallallahu alayhi wasallama. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama faqal, akaona ni haki yake ni mjibu, akamwambia isma'u wa ati'u, ninyi mnachotakiwa ni kusikiliza na kutii. Fa innama alaihim ma humilu, hakika wao wataulizwa juu ya yale walioyafanya, yakiwa ni ya dhulma, yakiwa ni ya upendeleo, wamewapendelea watu fulani kuliko ninyi, wamedhulumu baadhi ya haki zenu, wao wataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alaikum ma humiltum, na ninyi ni juu yenu kutekeleza haki zenu, haki za viongozi wenu ambayo mmekalifishwa ninyi, nayo ni kuwasikiliza na kuwatii katika mambo yaliyokuwa mema. Rawahu Muslim. Ndugu yangu Muislamu, hili ni jibu la Mtume sallallahu alayhi wasallama. Anamjibu mtu ambaye alimtazama, anaona ana fikra za kuwaza kutoka nje ya utawala, kuwa dhidi ya kiongozi ya sultani. Anataka kuonyesha kwamba labda tuchukue hatua tuanze kupambana na huyu mtawala. Mtume akamwambia isma'u wa ati'u, Sikilizeni na tiini. Fa innama alaihim ma humilu, ni jukumu lao, ni wajibu kwao, wataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale waliobebeshwa. Wa alaikum ma humiltum, na ninyi juu yenu kwa yale ambayo mmebebeshwa mtaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah thumma alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu, tukiwa tunazungumzia kunako nasaha na hususan nasaha za viongozi, na hasa pale ambapo tunapokuwa tunahisi kwamba umedhulumiwa, umetendewa sivyo, bado unatakiwa kuzingatia mafundisho ya Uislamu. Ikiwa sharti wewe ni Muislamu, kwa sharti kama wewe ni Muislamu. Hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhuma qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alisema Mtume sallallahu alayhi wasallama, innaha satakunu ba'di atharatun wa umurun tunkirunaha, hakika kutakuwepo baada yangu mimi kuondoka, kutakuwepo na upendeleo wa watu kupendeleana, na kutakuwepo na mambo ambayo mtayachukia. Qalu, wakasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, kaifa ta'muru man adraka minna dhalika, ni vipi sasa unamwamrisha, unamshauri mtu ambaye akawadiriki watu hao wenye kufanya upendeleo afanye nini wakati huo? Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, tuaduna alhaqa alladhi alaykum watasaluna Allah alladhi lakum, mutafaqun alayhi. Akamwambia, ninyi tekelezeni haki zenu kwa viongozi wenu na endeleeni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutafuta haki zenu. Muombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala awabadilishie ikiwa kwamba hakuna maslahi na hakuna manufaa. Muombeni Allah. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallama, anatatua matatizo kabla hayajaja, anatupa ufumbuzi wa matatizo kabla hayajafika. Na katika hadithi ya Ibn Abbas kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man raa min amirihi shay'an, yeyote atakayeona kwa amiri wake, kwa kiongozi wake, kwa mtawala wake kitu chochote, yani man kariha min amirihi shay'an falyasbir, atakayechukizwa na chochote kwa kiongozi wake basi na afanye subira. Fa innahu man kharaja mina sultani mata mitatu jahiliya, mutafaqun alayhi. Akasema hakika yoyote atakayetoka akawa nje ya utawala, huyu atakufa kifo cha kijahilia, yani ni sawa na mtu aliyekufa kabla ya Uislamu. Ndugu yangu Muislamu, haya tunayazungumza kama nasaha, na kwa Muislamu yoyote yule hapaswi kuingia katika matatizo ambayo hana elimu nayo na hana uwezo nayo.
Na kama ambavyo tunaenda katika uchaguzi, kuna baadhi ya mambo ambayo watu wanafikiria kuyaendea, lakini yalikwisha tamkwa kwamba hayafai mtu kuandamana. Ndugu yangu Muislamu, kama ni viongozi wamesema, kama ni watawala wamesema, inapasa wewe kusikiliza na kutii, kwa sababu hawajakuamrisha maasi, hawajakuamrisha madhambi. Na sisi tumeambiwa tuwatii viongozi hata kama si Waislamu, lakini kwa sharti kama amekuambia jambo ambalo si kumwasi Allah. Sheikhul Islam Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala katika maneno yake akasema, innahu la yajuzu alkhuruju ala sultani, hakika mambo yalivyo haifai mtu kutoka dhidi ya mtawala, akawa dhidi ya kiongozi mtawala, haifai, haijuzu, illa bisharutaini, isipokuwa kwa masharti mawili. Akasema ahadihima, moja katika sharti hilo, ujudu kufurin bawahin indahum min Allahi fihi burhanun. Akasema ikama kutakuwepo na ukafiri uliokuwa wawazi unaofanywa na kiongozi wa Kiislamu, amekataa sheria za Allah, amekataa mambo ambayo Mungu ameamrisha, anasema hili mtakuwa na hoja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala endapo mtajiengua. Akasema wa sharti thani, na sharti la pili, Muislamu, kijana wa Kiislamu, zingatia maneno haya. Akasema alqudratu ala izalati alhakim, kama uwezo utakuwepo wa kumuondoa mtawala, uwezo. Na akasema izalatu la yatarattabu alaiha, uondoaji ambao hauwezi kuleta sharu akbaru minhu, hauwezi kuleta madhara makubwa zaidi kuliko yale ambayo yalikuwa yanafanywa au yanawapata kutokana na kiongozi huyo. Msije mkaleta madhara makubwa zaidi ya yale ambayo mlikuwa mnayapata kabla. Manake kanuni hii inajumuisha awe kiongozi ni Muislamu anatawala kwa sheria za Kiislamu, awe ni kiongozi anatawala sio kwa sheria za Kiislamu, lakini utaratibu ni uwezo, na msilete madhara yaliyokuwa makubwa zaidi. Na mkiona mtasababisha madhara makubwa zaidi, watu kuuawa, nafsi za watu zitatolewa, mali za watu zitaharibiwa, amani itakosekana, ni afdalu na ni bora katika madhara mawili tukavumilia dhara dogo kupisha dhara lenye ambalo ni kubwa zaidi. Huwa nasema wakati mwingine hata kuua ni uchamungu, hata kuua ni uchamungu. Mfano, wewe ni dereva unaendesha gari, mtu mmoja anakatisha barabara, wewe ni unaendesha basi lina watu 60. Ukijitahidi umkwepe yule mtu, unaenda kusababisha kifo cha watu 30 au 20. Je, ni bora ukamlenga yule akafa ukaokoa nafsi 20 au 30, au mkwepe mtu mmoja ukasababisha vifo vya watu 20 mpaka 30? Na ukimkwepa ukaua watu 30, huu si uchamungu, ni ushetani. Na kama utamuondoa lakini ukaokoa maisha ya watu 20, huu ndio uchamungu. Manake umemuogopa Allah. Kupoteza nafsi 20 na nafsi moja, lipi lenye unafuu? Ikiwa leo mtu anaenda hospitalini Anakubali kukatwa mguu wake kwa sababu una kensa. Ameambiwa tusipoukata itaenea mwili mzima, utapoteza mguu mwingine, utapoteza mikono mingine, utapoteza masikio mpaka na uhai wako. Je, ucha Mungu ni kukata ule mguu tukabakiwa na mguu mmoja na nusu, alafu na viungo vingine vikabaki na uhai, au tubaki viliwe vyote na mpaka uhai upotee? Ndugu yangu Muislamu, akili iliyo salama ni lazima ipime madhara yanapokuja. Dhara kubwa na dogo, lazima uzuie dhara kubwa kwa kufanya dhara dogo, na huu ndio ucha Mungu. Sasa na wewe Muislamu ni mwananchi, ni binadamu ambaye ni kama kiungo katika mwili wako. Ikiwa wewe utaonekana kama mguu wenye kensa, ina maana pia kuondoshwa watu wengine wakapata salama ni sawa na kukata mguu. Sasa usije ukajitokeza wewe ukawa ndio mwenye kensa. Linda afya yako, linda amani ya nchi yako, fuata utaratibu, na ndio ucha Mungu, kuzuia madhara makubwa na kulinda amani yetu. Huu ndio ucha Mungu, kwa sababu usije ukatumia umaarufu wako au ukatumia ujana wako ukasema mimi niko tayari kufa. Hatukatai kufa, kwani tumezika wangapi? Na ni wazuri kuliko wewe na wana manufaa kuliko wewe, lakini unafia nini? Swali la msingi, unafia nini? Na huko unakoenda, je, kwako ni salama? Kwa sababu hata haki za Mungu hujazitenda, hujamwabudu Mungu, hujamtii mtume, na haki zingine hujazifanya. Unakufa na unakutana na adhabu kaburini. Wenzako huku wanaendelea kula na mihogo na dagaa na nini. Unawaza kufa, sawa, lakini ndio mahala pa kufia hapa. Muislamu uhai wake ni kitu muhimu sana. Muislamu uhai una thamani sana. Hauwezi kutoa roho yako ila kwa jambo lenye thamani kuliko roho yako. Huwezi kupoteza kiungo chako ila kwa kitu chenye thamani kuliko hicho. Na ndio maana historia yetu inatuonyesha ya kwamba maswahaba waliweza kupoteza mali zao, familia zao, viungo vyao na uhai wao pale waliponyimwa haki ya kumwabudu Mola wao. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Hakika Mwenyezi Mungu amenunua kutoka kwa waumini nafsi zao na mali zao kwa sababu wao wana pepo. Kwa sababu wao wana pepo. Lakini leo ndugu yangu Muislamu, usihamasishwe na mtu ambaye amejificha, mtu ambaye hana familia hapa, akakwambia toka mbele, ukapoteza mguu, ukapoteza mkono, ukapoteza uhai. Ule unafuu uliokuwa unautafuta haupo. Unaenda kulazwa miezi 6, familia yako hakuna wa kuihudumia. Yeye familia yake iko salama, iko kwenye amani, wewe umepoteza amani. Tuangalie nchi zingine, tusijiingize kwenye matatizo wakati tuna uzoefu na watu wengine wamekosa amani. Amani tulionayo ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala inahitaji kila mwenye akili salama na mwenye kichwa salama ailinde na aihifadhi. Usitumike kwa matumizi ambayo sio sahihi, ukaharibu yale ambayo yanafaa. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa adhill shirka wal mushrikin wa adhill shirka wal mushrikin. Allahumma ansur al muslimina fi kulli makan. Allahumma ansur al muslimina fi kulli makan. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Fa aqimis salah.